Bunge la Wananchi, Bunge la Wananchi. Kwa majina anaitwa James Mulamba, na tusemezane tu kidogo hapa, kuna mambo yanatukula kichwa. We bana, hawa jamaa atupigia kelele, tusikizane hapa. Kuna jamaa kila wakati anasema yeye sio madman. Oh, leo I am not a madman, kesho I am not a madman, kesho kutwa I am not a madman. Sasa nani ameuliza Ruto kama yeye ni mwenda wazimu? Sijasikia mtu yoyote Mkenya akisema Ruto ni mwenda wazimu, hata mmoja. Hata ule mwenda wazimu sijasikia akiita Ruto mwenda wazimu mwenzake. Sasa nashangaa Ruto ameitwa na nani mwenda wazimu? Nani kwanza amemuuliza kama kichwa yake iko sawa? Kila siku oh, I am not a madman, mimi si wazimu. Nani amekuuliza? Huyu jamaa ametuchosha bana. Sasa kama hiyo kiti imemshinda anaweza acha tu, sio lazima hata umalizie. Sababu sasa wewe kazi yako kila siku ni kutukumbusha wewe hauna wazimu. Sasa nani amekuuliza kama uko na wazimu? Na ikiendelea hivi hata si tutaanza kujiuliza ni ukweli wewe huna wazimu ama ni wazimu uko nayo. Sababu under article 145 kama sijakosea, on the grounds the president can be impeached, I mean can be removed from office, ni kukuwa uko na kichwa mbaya. Kwa hivyo Ruto ameangalia kwa impeachment akaona ODM haiwezi mtoa. Akaangalia kwa kukufa akaona mi siwezi kufa saa hii. Yenye imebaki ni ya wazimu. Sasa lazima wakumbushe yeye kichwa yake iko sawa, ndio msiende kotini mseme huyu jamaa kichwa yake haiko sawa, tunataka kumtoa kama president. Sijui mnanielewa? Ile ground imebaki saa hii tu ni kusema Ruto ako na kichwa mbaya ndio mtoe kwa kiti. Kwa impeachment hamtamweza. Kwa kukufa mtangoja sana. Watu wabaya huwa hawakufi. Sasa imebaki hapa kwa wazimu, na ashawakumbusha yeye si wazimu. So hiyo mambo ya wazimu msahau. Haya, turudi hapa. Leo hii EACC imeshika Wamatangi. Mimi sitaki kutetea mtu mfisadi. Kama wewe ni mfisadi ni sawa, wakutafute, wakufinye na pesa yetu utupe. Sababu mtu mfisadi ni kama muuaji. Ukichukua pesa ya shule, watoto wanakosa kusoma, wewe ulikuwa na akili zako sawa sawa. Ukichukua pesa za madawa za hospitali na za hospitali, wewe ulikuwa sawa sawa. Lakini sasa ukikujiwa wewe unataka tukukumbuke tuseme oh, wanamfanyia mbaya, oh nini nini, oh sijui aje. Ile sheria inatumika pale Vietnam ya kunyonga watu ambao wamepatikana na madawa za kulevya iletwe hapa Kenya. Mtu wa drug trafficking na mtu wa kuiba pesa ya watu wa nyongo. Kwa nini wewe uishi? Sasa hao vijana umewakosesha kusoma, hao wamama wamekosa mahali ya maternity na hao wengine wamekosa madawa kwa hospitali, alafu wewe unataka uhurumiwe. Kwa nini uhurumiwe? You don't even deserve to live. Kama wewe na akili zako mzuri unaamua uibe pesa ya watu, kwa nini tukuache hivyo? Hizi sheria za kusema oh, mtu kama Waititu ameiba 500 million, mpige fine ya 50 million. Fine ya 50 million ya nini? Nyonga huyo jamaa. Ukinyonga mmoja au mwingine hataiba. Kwa nini sasa tuanze kuhurumia Waititu? Ati mtu ameiba 700 million, piga fine ya 70 million, hiyo anatoa hapo, anabaki na 400, anaendelea na maisha. Hiyo ndio ujinga mnataka? Hakuna mtu mwenye atawahi chukulia vita dhidi ya ufisadi ikiwa serious. Kama unajua ukiiba utapigwa ka fine enye iko na option ya kufungwa miaka sijui 7 sijui 8 na hiyo story ishe. Kwa nini wapewe option? Kwa nini upewe option ya miaka 8 ama 50 million? Si ufungwe zote, ufungwe miaka 8 na bado ulipe hiyo 50 million. Kwa nini kukuwe na optionality? Sasa sisi tunasema kama wananchi hiyo maneno itufurahishi. Lakini wewe ukiiba leo, wewe mwenye hujaiba mamilioni na mabilioni utakujiwa na utaipeana na utafungwa hata 30 years. Na utafungwa hata 30 years. Na yako haitakuwa na huruma. Lakini ya mwizi wa mamilioni, sababu kuna mtu atapea amhurumie, kuna mtu atapea afunge kesi yake, haitaenda vibaya. Turudi hapa kwa Wamatangi. Wamatangi sio gavana wa kwanza kuiba na sio wa mwisho. Gavana wa Nakuru ameiba pesa yao na ametoroka kwenda kuzalia huko Amerika. Ameenda akaweka legal fees za maloya sijui 200 million. Akaenda akaangalia list ya wafanyikazi akaweka ghost workers, akaiba another 1 billion. Nyinyi mmesikia akitumiwa EACC? Huyu mwingine wa Isiolo mwenye alinunua crate ya soda 1 million. Hakuna mtu ajui hiyo kesi. Alifanyiwa nini? Mlisikia akishikwa? Walienda kwake? Walienda kwa ofisi zake?
Hii vita ya ufisadi Kenya hii inakuaga kama wewe uko pande ya serikali ama mmeanza kukosana, wanakutumia mtu, wanakutumia EACC. Kwa nini tusipigane na ufisadi ile yenye tuko serious na tuko fair? Kwa nini ufisadi ipiganwe selectively? Sasa wewe leo ukikosa kusikizana na mimi na kutumia mtu, nyinyi tegeni masikio na msikie, mtasikia Wamatangi ni Ruto wanakosana na wanakosania mambo mbili tatu. Wakati Wamatangi na Ruto walikuwa sawa, hawakutuma EACC. Wakati Gachagua alikuwa sawa na Uhuru, Uhuru hakuwahi mtumia EACC. Wakati walikosana kidogo, wakati Uhuru alikosana na Gachagua, si Gachagua alikuwa PA wa Uhuru ama hamjui? Akamtumia EACC akamwangaisha. Hii vita ya ufisadi Kenya tutaimaliza kama tutakuwa serious. Hatuwezi kuwa one sided na tunataka ati kupigana na ufisadi. Na mfungue macho, ile upuuzi iko hii Kenya ni mingi sana. Na kuna mtu anasema hana wazimu.
Haya, asante, asante member. Karibu.